Na kuna mahali amesema naenda mbinguni kwa Baba kufanya nini? Ili sasa naomba kwa dakika chache. Jamani, Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu.
Amen.
Yesu Kristo ni Mungu.
Amina.
Bila yeye hakuna kilichoumbika. Tuondokane na imani haba inayotuonyesha tukisema Yesu tunaanza kumwangalia kwenye sinema, mara kama alivyosema mtumishi, wamempiga wamemzika, wakafikiri ni ule mwili. No, Yesu Kristo ni kitu kingine tofauti. Ni Mungu aliyekuja katika mwili huu kwa ajili ya kusudi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema ni karamu ya mwana kondoo, manake ni karamu ya Mungu. Mungu ameandaa karamu, anakutaka wewe uwepo, na siti yako ipo tayari pale, ipo kiti chako kimeandikwa. Maana kwenye karamu maalum kama zile lazima jina liwe limeandikwa kwenye kiti, kwamba kiti hiki anakuja kukaa fulani, usije ukaingia ukakaa kwenye kiti cha mtu mwingine.
Amina. Amina. Amen.
Unajielewa mtumishi wa Mungu uliyeokoka?
Ndio. Amen.
Unajielewa mwana wa Mungu kwamba unaandaliwa la karamu ya mwana kondoo ambapo kiti chako hakuna anaweza kukaa, ni wewe.
Amen. Amen.
Lakini utafika, nitafika. Je, kadi ya mwaliko ninayo, nimetunza?
Amen.
Kwenye tenzi mahali fulani tunaimba kwamba bwana mmoja mjinga akaenda bila nini? Kufika pale anajifikiri kwamba anaweza kama vile alipokuwa anafanya jenga jenga huku mjini, mahali hajaalikwa tu anaingia, sio anazunguka, anazugazuga, wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenya, anaingia. Akaambiwa, bwana, cheti kiko wapi? Hana cheti. Unatakiwa uwe na kadi ya mwaliko. Na ukiwa na kadi ya mwaliko, hamna mtu anasema kwamba hivi ukutaenda kwenye harusi ya fulani, sijui kama nitaenda au sitaenda. Kwani wanaoenda si wamepewa kadi? Sijui kama nilipewa au nimepewa. Hapana, you have to be sure. Ninaenda kwenye harusi, ninayo kadi ya mwaliko. Kwa hiyo kwenda kwenye hiyo karamu ya mwanakondoo, you have to be sure. Uwe na uhakika, niwe na uhakika. Uhakika gani? Kwamba nimekaa ndani ya Yesu, kama tulivyoonyeshwa mfano hapa.